Ninakusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hii ni safari ya Injili East Africa na mimi ni Godfrey Steven Benardo ambaye nakuletea kipindi hiki kila iitwapo leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo ni siku yetu ya tatu katika huduma yetu ya siku 7. Leo ni siku ya tatu katika mfungo wetu na maombi yetu ya siku 7. Na niseme tu kwamba Mungu awabariki wale wote ambao wameungana pamoja nami kuingia katika huduma hii, na niseme kwamba neno ambalo tutatumia nalo katika maombi ya siku ya leo linapatikana katika kitabu cha Nabii Isaya, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 katika aya ile ya kwanza. Hili ndilo neno ambalo tutatumia nalo siku ya leo. Siku ya kwanza ya huduma hii tulitumia neno katika Yoeli 2:25, ambalo Yoeli 2:25 yeye anasema kwamba nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu na palale, jeshi langu kubwa nililolituma katikati yenu. Nikasema kwamba ni wakati ambao sasa mwaka huu 2022 ni wakati ambao tunapaswa kumwambia Mungu kila ambacho kililiwa na tunutu na madumadu. Yamkini ililiwa ndoa yako katika hali hiyo ya tunutu na madumadu, yamkini ni ajira yako ililiwa na tunutu na madumadu, yamkini ni biashara ya kwako, ama yamkini ni mazao ya kwako. Nikasema kwamba wakati huu ni wa kumlilia Mungu ili ifike mahali tuseme kwamba sasa Mungu amerejesha ile miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu na palale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na siku ya jana tukaingia katika siku yetu ya pili, ambapo siku ya jana tukatumia neno ambalo nalo linapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia aya ile ya 13 mpaka aya ya 16, ambapo napo tukaona kwamba anasema msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Napo nikasema pia kwamba ifike mahali usiogope changamoto ambazo unakutana nazo, usiogope magumu ambayo unakutana nayo. Haijalishi unakutana changamoto gani kwenye ndoa ya kwako, haijalishi umevuna ama umelima kiasi gani, lakini bado kuna changamoto ya mavuno ama changamoto ya kipato cha pesa chako. Lazima ifike mahali useme kwamba Mungu mwenyewe atanipigania na mimi nitanyamaza kimya. Simama upate kuona wokovu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sasa siku ya leo ambayo leo ni siku yetu ya tatu, na nimeona leo nikuletee kipindi hiki mapema kabisa kwa sababu leo ni siku ya Jumapili, na nadhani ifikapo mishale ya saa 12 kila mmoja atakuwa yuko busy na masuala ya ibada kanisani. Kwa hiyo ni bora nikuletee kipindi hichi wakati huu, maana kuanzia hapo tutakuwa tuko busy na huduma, lakini tutakutana tena jioni mishale ya saa 10:30 na kuendelea, tutakutana mahali hapa Safari ya Injili East Africa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno letu ambalo tutaanza nalo tena katika siku yetu ya tatu ambayo ni siku ya leo. Leo tutatumia katika kitabu cha Nabii Isaya, kitabu cha Nabii Isaya 61 kuanzia ile aya ya kwanza, ambapo yeye naye anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Alafu angalia pale katika kipengele kinachofuata aya hiyo moja, anasema kwamba amenituma kuwafungua waliofungwa. Alafu anasema tena kuwaganga waliovunjika moyo. Pia anasema kuwatangazia mateka uhuru wao. Jina la Bwana libarikiwe. Akimaanisha kwamba wako watu ambao wamefungwa katika maisha yao, wako watu ambao biashara zao zimefungwa, wako watu ambao nafsi zao zimefungwa, wapo watu ambao wamefungwa katika fahamu zao, wamefungwa katika vipato vyao, wamefungwa katika akili zao. Ifike mahali tuseme kwamba sasa Roho wa Bwana yu juu ya watumishi wake, kwamba kwenda kuwafungua wote waliofungwa na kuachilia mateka wote uhuru wao. Maana wako watu ambao wametekwa katika maisha ambayo wenyewe hawatambui kwamba wanaishije. Maana unalima shamba mpaka eka 3, eka 4, mpaka eka 10, unachokivuna ni zaidi, yani hakifikii hata yule ambaye amelima nusu eka. Yaani kopela anakuandama kwenye mashamba ya kwako, lakini wengine wanafanya biashara, wanahangaika kutwa nzima, lakini kipato ambacho anaingiza hakionekani. Imetekwa biashara ya kwako na madhabahu za kuzimu, limetekwa shamba la kwako, ardhi ya nyumbani kwako imetekwa na madhabahu za kuzimu.
Sasa ni wakati ambao tunasema kwamba tunataka kufanya maombi ya namna hii kuhakikisha kila ambacho kimetekwa kinakwenda kurudishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mama yangu, baba yangu na mpendwa mwenzangu unayefuatilia kipindi hiki kupitia Safari ya Injili East Africa. Na mimi ninayekuletea kipindi hiki ni Godfrey Steven mwana wa Benardo. Niseme tu kwamba kitu kimoja kwamba kupitia neno letu ambalo tutakwenda kusimama nalo katika maombi ya leo kupitia Isaya 61 aya ya kwanza. Ni wakati wa kwenda kumwambia Mungu kwamba kila ambacho kilitekwa katika maisha yetu, kila ambacho kilikamatwa na madhabahu za kuzimu, kila ambacho kilikuwa kimeshikiliwa na nguvu za giza, ni wakati wa kwenda kusema sasa ule umateka sasa unakwenda kuwa mwisho. Ile roho ya kushikiliwa inakwenda kuwa mwisho. Maana Mungu aliye hai anakwenda kusimama katikati yetu siku ya leo na siku zote. Kila ambacho kilikuwa kitendeke mwaka 2019, kila ambacho kilikuwa kitendeke mwaka 2020, kila ambacho kilikuwa kitendeke mwaka 2021 na hakikutendeka, mwaka huu 2022 ikawe ni mwaka wa kujibiwa wa kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Basi wacha niweze kukabidhi huduma hii mikononi mwa Mungu asubuhi ya leo. Nikabidhi huduma hii mikononi mwa Mungu leo ikiwa ni siku yetu ya tatu, huduma hii ya mfungo wa kufunga na kuomba, ambapo ni huduma ambayo imeanza siku ya tarehe 21, ambapo napo tutaenda nayo mpaka siku ya tarehe 27. Mungu abariki wale wakina mama wote ambao waliungana pamoja nami na wale vijana. Mungu awatie nguvu. Lakini pia niseme kwamba wewe ambaye ulishindwa kujiunga pamoja nasi kupitia mfungo huu, basi niseme tu kwamba Mungu akutie nguvu. Wakati mwingine huenda ikawa ni sababu ambazo kweli ziko nje ya uwezo wako, wengine na matatizo ya kiafya, lakini niseme kwamba bado tunaendelea kuwaombea Safari ya Injili wote, members wa Safari ya Injili wote tunaendelea kuwaombea. Mungu awabariki sana, Mungu akawafungulie milango na kila ambacho kilitekwa basi ikawe ni mwisho. Tuingie moja kwa moja katika maombi yetu siku ya leo, na neno letu kuu ambalo litatuongoza katika siku nzima ya leo itakuwa ni katika kitabu cha Nabii Isaya 61 aya ile ya kwanza. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kwa jina la Yesu Kristo, nami siku ya leo ninakwenda kutamka kila ambacho kimetekwa kwenye maisha ya kwako kinakwenda kurejeshwa. Haleluya, haleluya. Basi tuende kwenye maombi mafupi ya ambayo tutakabidhi kipindi chetu siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni kuseme tu kitu kimoja kwamba tunapatikana pia moja kwa moja kwenye masomo haya ambayo tunayaachilia kila siku kupitia Safari ya Injili East Africa mahali hapa WhatsApp group, lakini pia tunapatikana katika channel ya YouTube channel, ambapo kama unaingia YouTube andika Safari ya Injili TV, unaweza kutupata pale kupitia channel ya YouTube. Pale utasikiliza masomo haya ambayo mara nyingi tumekuwa tukiarusha katika grupu hili la WhatsApp. Andika Safari ya Injili TV na ukifika pale basi ni kuombe subscribe na kuweza kucomment chochote kile, alafu sisi tutapitia maoni yako, tutaangalia umeweza kutushauri nini. Mungu akubariki sana. Twende kwenye maombi moja kwa moja siku ya leo. Basi tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega, wewe ni Bwana uliye mwanzo na mwisho. Asante kwa ajili ya wakati una majira haya Bwana, asante kwa neema yako na uweza wako.
Ninaliinua jina lako Mungu uliye mwanzo na mwisho, Mungu uliye Alfa na Omega, katika jina la Yesu. Tazama, ni wakati ambao ninakuja mbele zako e Bwana, wakati na majira ya mfalme, nikikabidhi e Bwana watoto wako na majoli wako ambao wote wamejiungamanisha na huduma hii ya siku 7 kupitia madhabahu hii ya safari ya Injili East Africa. Zidi yote Mungu, nenda kawatie nguvu za kiroho, nenda kawape ujasiri na uweza wanapokuwa katika huduma hii, nenda kawawezeshe e Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Na neno letu Bwana leo ni siku ya ambayo tunatumia neno hii katika siku ya tatu kupitia kitabu cha nabii Isaya 61 aya ya kwanza, kwamba Roho wako Bwana yu juu ya watumishi wako ili kwenda kuwafungua wote waliofungwa na kuachilia mateka wote uhuru wao. Nasi Mungu tunakwenda kutamka kila ambacho kilitekwa mwaka 2019, kila ambacho kilitekwa mwaka 2020, kila ambacho kilitekwa mwaka 2021 kupitia maombi haya mwaka huu 2022 kikaachiliwe huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Na kwenda kuachilia nguvu yako Mungu uliye hai, na achilia uweza wako Jehova. Simama juu ya mama huyu, simama juu ya baba huyu, simama juu ya kijana huyu, ninamfunika damuni mwako. Endelea kumuonekania, usimwache, endelea kumtia nguvu na kumwezesha. Ninamkabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Zidi yote Bwana, tazama, ninakabidhi hata wakati na majira haya ambapo Bwana watoto wako na wajoli wako wanajiandaa kwa ajili ya maibada. E Bwana, nenda kazidi kuwatia nguvu na kuwawezesha Jehova, kawaamshe wakiwa wazima kabisa na buheri wa afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega, wewe ni Bwana uliye mwanzo na mwisho, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Nami ninalituma jina lako Yesu likaachilie muujiza juu ya mashamba yao, likaachilie muujiza juu ya maisha yao, likaachilie muujiza juu ya biashara zao katika jina la Yesu Kristo. Na achilia nguvu yako na uweza wako, na achilia e Bwana upako wako Mungu uliye hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Simama katikati ya kijana huyu ambaye anasikia maombi haya kupitia simu yake. Simama Bwana kupitia e Bwana huduma hii ya safari ya Injili East Africa. Nenda kawaguse members wote wa safari ya Injili, nenda kawaguse e Bwana, gusa biashara za kwao, gusa maisha ya kwao, gusa huduma za kwao, nenda kaguse kazi zao, nenda kaguse e Bwana hata familia zao, gusa ndoa zao, gusa watoto wao. Ninawafunika damuni mwako wa sauna majira haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Niseme nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana. Na hii ni safari ya Injili East Africa, na ulikuwa mimi nami Godfrey Steven Benardo. Nikutakie asubuhi njema na siku njema na huduma njema. Asante na kwa heri.